Wapenzi watazamaji, bila shaka ukitazama leo hii tuko Marwa Awards hapa na tumeweza kupatana na comedian ambaye bila shaka anafahamika sana pale, na niko na mwenzangu Trudy hapa, tunapiga interview ya moja kwa moja tufahamiane mbona yuko hapa leo, amewin na mbona ni nini anafanya leo hapa na mbona amevaa hivyo leo.
Yeah. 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 Mbona hayuko kwa theme?
Yuko kwa theme.
Tuanzie hapo. Adhis sasa uko smart, shida ni hauko kwa theme.
Poa. Thank you. I know, I know, I know. Thank you. Siko kwa theme kwa sababu I know unajua siko kwa, I'm not among the nominees. So nilisema because I've come to support and I was so held up, I just said kitu iko kwa drawer. Nimesha kuambia nivae.
Yeah.
Yes.
Na lakini imeweza.
But nimekuwa kwa theme na bag. Kama huja notice?
Oh, iko at least black.
Hapo kwa bag.
Eh.
Hapo kwa bag iko sawa. Otherwise, how are you doing?
I'm so good. Yeah, nyi mko poa?
Tuko poa. Kazi pale kwa mtandao tunaona bado unapiga kupiga.
Tunapiga kupiga Kiswahili bwana. Unajua mimi nilijua kama
Na.
Wewe ni wa kizungu?
ni Marwa, ni Kijaluo ama Kizungu and above.
Ehe. Kizungu. Haya, tuingie kwa kizungu basi.
Yeah.
Tutabidi tumeingia kwa kizungu. Unajua Adhis ni mzungu, eh?
Mi niko kwa Kiswahili. Kiswahili lugha ya mama.
Adhis, do you miss comedy at some point, because it's been a while since you guys muonekane pale kwenye stage? Do you miss comedy?
Actually, I don't miss comedy, not because it's been a while, but because I've been going for comedy shows. I even have one next weekend. So it's just the Churchill show part of it that iko break kidogo. But otherwise, we've been performing. Yes, we have these other events that we go to. Even when you go MC events, in a way, you're still performing comedy.
Yeah.
Yes, so I don't miss it.
Okay.
Yes.
And now that today we are here in Marwa Awards, what are your expectations or what should we expect from you?
Well, as I said, oh, from me, I've come to support, and my expectations for Marwa Awards are always the highest.
Yes. Okay.
I said earlier that I don't mean to be tribal, lakini kitu ya Wajaluo ni kitu kubwa.
Uh-huh.
Hata nyinyi mmeona. I don't even need to say anything, but this is a big event compared to the first Marwa Award that I actually emceed.
Uh-huh. Uh-huh.
This is a very big one, and I'm so proud. Yes.
Most of your comedy unafanyanga na Kijaka pale.
Na?
Na hiyo lugha ingine una recharge unafanya na Kiswahili, si ndio?
Kiswahili. Yes.
Kuna huyu anafahamika kama Manzi wa Facebook.
Yeah.
Unamfahamu?
Yeah, by the way, kwa gate mtu ameniita manzi wa Facebook, I was like,
Ama ni
Yeah.
really?
No, I saw a comment somewhere, people saying
wewe umefanya makeup?
Really?
that you guys look me sioni, but I don't know.
Tunafanana? Bwana, I also don't see, plus I have nyash. Hata mtakuwa mkiangalia
Unataka
You by the this has nyash.
vizuri.
kuniambia
Can you imagine?
Alafu yeye ni mtall.
Yeah, and I'm taller. Yes.
Manzi wa FB ana ndio unamaanisha?
Unajua watasema na body shame mtu, but niko na kubwa kuliko yake.
Kata kukujia.
I know.
Unajua akosangi comeback.
Najua watasikia hii, but it's true. Yes.
And maybe what do you love about that girl? Actually, she has been on social media. Pia amekuwa trolled for a while. Right now, tunaona anang'ang'ana. What do you love about her?
She's my friend and I'll say, unaona ukiona mtu ana make progress, I'm the kind of person who will appreciate.
Huh?
I'm so proud of her. Hata wewe nimekuambia, I'm really proud of her.
Yeah.
Nampenda.
Yeah.
Nampenda. Ni vibe. She's such a vibe, yes.
True.
Wow.
Yeah. But msiniite demu wa Facebook, please. Msiniite hivyo, please.
Hutaki kuitwa na labda wanaona unafanana.
And at this, you've really remained relevant kwa industry in terms of acting, comedy. Kazi yako ni safi pale. Maybe what do you think you're doing? Because watu huanza, wanaacha. Wanafika mahali wanachoka, wanaachana na. But as for you, you're still doing your job.
We, usanii haitaki uzembe, because there are wasanii that will tell you walianza hata kutoa hata online content like 5 years ago. So they never gave up. That is why sahi kina Crazy Kennar, they started way back. So that is why you see them now. That should tell you that never give up. Usanii haitaki uzembe because there are so many artists.
Yeah.
So you have to struggle for your space pale juu. So never lose hope. Hata kama una views, don't lose hope, because siku moja there is that one particular video itakuomoa na ni hivyo.
Yeah. Yeah.
Yes.
And what thing has changed? Your haujaanza sahi, and right now you know vitu huwa zina evolve.
Yeah.
Do you feel kuna vitu zimechange in terms of acting and also in comedy industry?
A lot, because ni vile the shows I perform nowadays are not on TV. But if you compare the way I used to perform back in the days and now, things change.
Yeah.
So siwezi chekesha watu na vitu nilikuwa nachekesha nao watu 2019.
Yeah. Yeah.
When things are evolving, so do People.
Yeah.
Yeah, so siku hizi it's different. Even the way I dress, hata vile mu perform, siku hizi napoteza accent kidogo.
Yeah. Inapotea.
Yeah. Kidogo.
Eh.
Labda tuambie, kwa sababu watu wengi siku hizi wanafanya comedy, watu wengi, alafu people are like, "Hey manze, hakuna kitu, hakuna watu kitu wana change pale, at least kuleta new comedy style pale." Hebu tuambie, labda uko na mpango hii mwaka kurelease vitu moto moto?
A new comedy style. Wacha nikwambie, Kenyans are rigid. Ukiwaletea vitu za uzunguni, I've tried it. Like you go perform something that is so serious that you see inachekesha wazungu. Watu watakuangalia tu hivi. Wakenya, I don't know, Kenyans are rigid, but what I also know, watu hupenda vitu mpya.
Yeah. Mm.
So pia mimi I've started, like that's why I mentioned siku hizi haziko on TV, but I've started approaching comedy in a different way, kuperform vitu different, hata ile umekaa chini mnapiga tu story, something that I used not to do before.
Mhm. Yeah.
So ninaona reception yake is not that bad.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Yes, but Wakenya ukiwakujia tu na change, he, sasa kesho nianze kuvaa school uniform nikiwa stage.
Mhm. Mhm. Mhm.
But tunaiapproach pole pole ndo watu wazoee, because even when before 2019, before 2020, people are not so much on social media.
Yeah. Yeah. Yeah.
But then nowadays people appreciate less of stand-up comedy, but they are more on social media.
Mm. Yeah, true.
Yes.
And these your skits are more of ziko unique sana. Those unapostingi pale YouTube na Facebook. How do you get the ideas ama who is behind the ideas? Kama juzi yenye ulifanya, sijui ni sister yako ama ni nani, ukimwambia akule ashibe, muna travel.
Tuna travel.
It was so nice.
So I'm the brain behind it, though hii kitu huwezi fanya peke yako.
Yeah.
I need people. For now sijapata.
Yeah. Mm.
But the way ideas si kuja from how my mother, like the African mother.
Yeah.
Hizo ni tabia za mamangu, because she used to do that to me when we were traveling to Nairobi.
Yeah. Kula ushibe.
So you remember it and then you're like, "That's funny, let me put it in real life."
Yeah.
And then I realized hata wewe najua ulifanyiwa hivyo.
Mm.
So many people went through the same thing, but the good thing with clips, una try utafute kitu yenyewe watu wana relate nayo.
Mm. Yeah. Mm.
Hey, but then madhangu alinifanyia hii kitu.
Mm.
That is why unapata ni unique, because people can relate with them.
Yeah. Mhm.
Yes.
Labda kwa watu ambao wana look up to wewe.
Hey, we unauliza na Kiswahili sana. Unajua mimi ni Mjaluo wa Homa Bay.
Huyu ni Mswahili, huyu ni mwanahabari wa
Unajua natoka Homa Bay.
Na mimi
Kiswahili.
Hey, yeah, you people.
nimetoka.
Okay, just ask.
Aha. Wenye wana look up to wewe, labda wanasema maybe Jojo amefikaje pale hivi, labda ungependa kuambiaje?
It's not easy. Unajua Wakenya, most human beings want to know, oh, ni rahisi. It's not easy. Don't lose hope. Hii kitu ni ngumu. We just stood firm. Unaona, we just stood firm. Hatukuwa lose hope. What you do in life, mmeweka nikuwe motivational speaker.
Kuwa please.
Okay, so what you do, unajua in life, kuanga na ile picha ya this is who I want to be.
Yeah.
And once umeshakuwa na that clear picture, this is who I want to be, this is how I want to dress, this is the work I want to do, focus on that. Now with the time, determination, utafika hapo.
Mhm.
Yes.
There was
Because what you see now is the woman I dreamt of in 2019.
Uh-huh.
So whatever it is that umeweka kwa akili, it will happen.
Mm. Mhm.
Yes.
Are you proud of yourself?
Oh, I am.
Mhm.
Trust me, I am. Hamjui nimetoka wapi.
Uh-huh.
I am the one who knows.
Uh-huh.
Nimetoka mbali and the far I've come.
Mm.
Nikikuonyesha bank account hautaamini.
Walai.
But I will not show you. But then I'm so proud of myself.
Uh-huh. Uh-huh.
Wacheni niwaambie, even if you're not getting everything you want in life, the first thing you should do, be proud of the far you've got.
Mm. Mm.
Because ukianza ku lose hope, maze, you don't go anywhere.
Mm. Mhm.
So be proud of yourself because there's only one you.
Yeah.
Me, I am proud of myself.
Mm. Mhm.
Sana, yes.
Mhm. Ilikuwa juzi I did an interview one of the good ladies wenye wanafanya comedy vizuri kwa industry, na akasema akigrow ama akikuwa kwa hii comedy kuna wanaume they wanted to take advantage of her ndo wampatie platforms, maybe ndo wamsupport. Have you ever experienced such?
Huh? Mi ni dem, I have to.
Mhm.
I talked about it in another interview juzi.
Mhm.
What happens ni, being a female in a male dominated industry si rahisi.
Mm. Yeah. Mhm.
And kuna mademu wengine I've seen them, I don't mention names.
Yeah.
Unaingia pale and you're like, "I want to be like so and so," but the only way huyu ndiye atanieka nifike hapo.
Mm. Mm.
So akiomba anything you give, don't.
Mm.
Mimi I've gone through them. That is an example I like talking about so much. I was called na kampuni ingine kubwa iko huko Makueni.
Mm.
So the guy who was connecting me to the company, at least place unalipwa 400,000, and it was, I've talked about it so much.
Mm. Mm. Mm.
Na ilikuwa niende nifanye ni MC event fulani hapo morning.
Mm.
So I was like, "Makueni ni karibu, let me just come very early in the morning."
Yeah.
Kaniambia, "Come 4 days before the event."
Mm.
I was like, "Kwa nini ni waste pesa kulala kwa hoteli?"
Mm.
Akashinda ati si utakuja kulala kwangu.
Yeah. Ah.
So I felt so offended. Akanimention ya kwanza, you are the first woman to be, jijazie hiyo.
Ehe.
And I've gone through a lot. Na mademu wanateseka hata eri sisi ni the ones that are joining the music industry wanakwanga taken advantage of, I've seen. So just be very careful because what I know, wanaume, they are polygamous.
Lakini
Na after you serve your purpose, watakutupa.
lazima ni
Career yako itaishia hapo. Sasa hata ili upande tu pole pole with your own pace na uombe.
Ehe. Yeah.
But wanaume ni wafisi.
lakini si kuna
Wacha tusikie huyu mwanaume anasema nini.
Lakini si kuna wengine wana take advantage ya wanaume.
Wanaume ni mafisi.
Wanaume bado ni
Juu maybe ako na pesa na unaona dada anatake hiyo advantage.
Mwanaume wewe kama umeamua kuwa taken advantage, that is your fault. As a man, look for money, wacha kubembeleza wadem pesa.
Eh.
But sasa sisi women, we are being taken advantage. Mimi hata saa hii as we speak. So nilikuwa tu na hiyo idea ya I want to be this, at least I be proud of myself. Nisikuje niseme nilipitia hapa ndio nikakuwa hapa. But madem wakuwe very careful because wale wamepitia hizo njia mbaya, their career never went anywhere. Trust me, they never did. Hata kama zilienda, they don't last. Yes.
Lastly, maybe should we expect any show from Adhis? Because I've seen your fans asking, kutoka kitambo, we want your show, maybe a stand-up comedy show, something you're planning for us this 2024.
For now, tumeanza entrepreneurship, but with time, napanga show.
Okay.
Ni vile sitaki kuambia Wakenya na kuniroga. They will start speaking negative things and then it will not go through.
Watakuroga.
So, nimepanga special and I'm also planning to do a podcast.
Yeah.
So, see you guys. Najua YouTube yangu imekuwa ikilala.
Yeah, by the you've not been uploading.
But come May, you are going to see more of me.
Yeah. Yes. All right. Thank you so much. Keep on entertaining us pale kwenye Facebook, kwenye TikTok. We love it.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Karibu.
Okay.
Sawa.